Mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kuweza kutangaza rasmi kuweza kuachana na kocha Robertinho. Ikumbukwe kocha Robertinho aliweza kutokea kwenye klabu ya Vipers. Sasa mnamo Novemba 5 klabu ya Simba waliweza kupoteza kwa goli 5-1 dhidi ya wapinzani wao klabu ya Yanga. Sasa na baada ya mechi hiyo klabu ya Simba waliweza kutangaza rasmi kuweza kuachana na kocha huyo Robertinho, kocha ambaye aliweza kutokea Vipers, ni raia wa Brazil. Sasa kocha huyo Robertinho ameweza kuzungumza kwamba yeye anajivunia sana klabu ya Simba ameweza kuachia zawadi. Zawadi yenyewe amezungumza ni vitu viwili, kwamba ameweza kuachia klabu ya Simba mchezaji Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye alikuwa anachukuliwa sana ni mchezaji wa kawaida. Mara baada ya ujio wa kocha Robertinho, ndiye kocha wa kwanza kuweza kumpa zawadi mchezaji kwenye klabu ya Simba walipokuwa nchini Uturuki kwenye kambi za mazoezi. Kibu Dennis kwa hivi sasa huwezi kuzungumza wachezaji watatu bora wa klabu ya Simba ukaacha kutaja jina la Kibu Dennis, ambaye kwa hivi sasa kuna muda mwingine wanamuita kama mgeni rasmi, ni jina ambalo amepewa kama AKA na msemaji wa klabu ya Simba. Na Kibu Dennis kwenye mechi nyingi sana amekuwa akifanya vizuri, sasa kwenye mechi za dabi ya Kariakoo pamoja na hizi za kimataifa, Kibu Dennis amekuwa akifunga magoli ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya klabu hiyo. Pia zawadi nyingine ambayo ameweza kuzungumza Robertinho kwamba amewachia klabu ya Simba ni ngao ya jamii ambayo iliweza kufanyika mkoani Tanga na klabu ya Simba kuweza kushinda taji hilo mara baada ya mechi ya kwanza kuweza kuwafunga Singida United kwa mikwaju ya penati na kuweza pia kuwafunga klabu ya Yanga kwa mikwaju ya penati na kuweza kutoa taji hilo la ngao ya jamii ambayo iliweza kufanyika mkoani Tanga. Sasa Robertinho alipokuwa akiondoka, yeye ameweza kuzungumza maneno yake kusema kwamba Simba nimewachia vitu viwili ambavyo mimi nitaendelea kuvikumbuka, ni pamoja na mchezaji Kibu Dennis pamoja na taji la ngao ya jamii. Ndio vitu ambavyo Robertinho anaweza kujivunia klabu ya Simba. Na ikumbukwe Robertinho kwa hivi sasa amesharejea nchini kwao Brazil, na hatujajua ni klabu gani ambayo ataweza kujiunga nayo, na zipo tetesi kwamba kocha huyo huenda akaenda kujiunga na klabu ya Power Dynamos kutoka nchini Zambia, ndio timu ambayo inaonekana wanamhitaji sana. Na pia zipo tetesi pia Robertinho huenda akaweza kurejea kwenye waajiri wake wa zamani klabu ya Vipers kutoka nchini Uganda. Kwa hiyo sisi kama Kabwema TV tutaendelea kufuatilia taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea na kuweza kukuhabarisha ni kitu gani ambacho kimejiri na kimeweza kukiki.